Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, leo Juni 6 mwaka 2019, ungana nami Harriet Makweta nikikuleta katika meza uchambuzi wa magazeti ya MCL, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti kuangalia habari zilizopewa uzito wa juu ndani ya nakala hizi kwa siku ya leo. Karibu. Kwa leo Idi Pili, tunaanza kuangazia gazeti la Mwananchi. Habari yetu kubwa kabisa ni kuhusiana na ujumbe wa sikukuu ya Idi ambao umeweza kutolewa na viongozi wa dini pamoja na serikali. Ni kuhusiana na amani, mshikamano na kuvumiliana, ndio makubwa hasa ambayo yameweza kuzungumziwa na viongozi hao. Tukiangalia habari ya pili iliyopewa uzito wa juu ndani ya nakala yetu ni kuhusiana na TANAPA watoa siri ya hifadhi ya Serengeti kutoa tuzo. Lakini habari yetu nyingine ni kuhusiana na Kigwangalla amezungumzia kuhusiana na fursa zinazopatikana katika ufugaji wa nyuki na amesikitishwa na wajasiriamali ambao wanashindwa kuwekeza katika fursa hizo. Habari nyingine ni kuhusiana watoto 126 ambao wamezaliwa katika mkesha sikukuu ya Idi katika hospitali 16 nchini. Tukigeukia aliyopewa uzito wa juu ndani ya nakala ya Thecitizen kwa siku ya leo ni kuhusiana na mashirika ya ndege ya ndani yameweza kuzungumzia kauli iliyotolewa na shirika la kimataifa la Umoja wa Mashirika ya Ndege duniani ambayo amesema kwamba mashirika ya Afrika yatapata hasara tena kwa mwaka huu. Wasikilize walivyoweza kuzungumza watendaji wakuu wa mashirika hayo ya ndege ndani ya nchi. Nakala ya Thecitizen inakuletea taarifa hii kwa kina zaidi. Tukigeukia katika habari ya pili ndani ya Thecitizen ni kuhusiana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye ametoa ujumbe kwa Waislamu wote nchini kuunga mkono juhudi za serikali kuhusiana na katika mapambano ya virusi vya ukimwi, lakini pia katika mapambano ya rushwa na masuala ya ufisadi. Lakini ujumbe wa umoja, mshikamano na kusameheana ukitawala zaidi katika mahubiri mbalimbali yaliyoweza kutolewa na viongozi wa dini na serikali hapo jana. Habari ya tatu ndani ya nakala ya Thecitizen kwa siku ya leo ni kuhusiana na mama wa watoto wanne pacha ambaye alikabidhiwa shilingi milioni 32 na wabunge wa bunge la Tanzania. Ameweza kuzungumzia nini hasa anatarajia kufanya kupitia fedha hizo. Nakala Mwanaspoti kwa siku ya leo inakuja na habari kemkem, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na hakuna mzaha, Mo apiga chini mastaa wapya wa Simba. Ni mastaa gani hao? Kamata nakala ya Mwanaspoti uweze kupata habari hii kwa kina zaidi. Habari ya pili ni kuhusiana na Mbwana Samatta anukia sasa England. Watford, Leicester City na Aston Villa zatenga shilingi bilioni 37 kuweza kumpata nyota huyu. Habari ya tatu ni kuhusiana na striker wa Simba afichua Kiingereza kilivyozua balaa huko Zambia. Msome katika mahojiano maalum ndani ya nakala ya Mwanaspoti kwa siku ya leo. Habari nyingine, Yanga noma yaifanyia Simba umafia kweupe. Ndani ya Mwanaspoti utaweza kupata habari hii kwa kina zaidi. Lakini usiache kutembelea ndani ya Mwanaspoti, utapata makala za kusisimua, uchambuzi na kali zote za michezo na burudani ndani ya nchi na nje ya nchi. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia siku njema, lakini tembelea meza mbalimbali uweze kupata nakala hizi. Pia endelea kutufuatilia katika website zetu pamoja na mitandao ya kijamii ya magazeti haya kwa siku ya leo, tukikuletea habari pindi tu zinapotufikia. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.